Kesi ya kuvua samaki katika ukanda wa kiuchumi wa Tanzania bila kibali inayowakabili raia wa China, Ufilipino, Vietnam na Kenya imeendelea leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti.
Shahidi namba 8 katika kesi hiyo, Inspekta Anthony Mwita, ameambia mahakama kuwa maelezo ya meneja wa bandari ya Mombasa iliyopo nchini Kenya yanaitambulisha meli hiyo kwa jina la Tawarik 1, wakati nyaraka zilizokamatwa Dar es Salaam zinaonyesha kuwa meli hiyo inaitwa namba 68 Buyong na mhuri wa meli halisi wa moto umeandikwa namba 68, na hivyo kuonyesha kuwa jina la Tawarik 1 la meli hiyo si halisi. Katika hatua nyingine, mmoja wa mawakili anaowakilisha washtakiwa amemlalamikia jaji anayeendesha kesi hiyo, Jaji Augustine Mwarija, kwa kupoteza muda baada ya wakili mwenzake kuomba dakika 5 za mapumziko, lakini badala yake jaji anasikiliza kesi hiyo akaiahirisha kesi hiyo kwa dakika 20, jambo ambalo limeelezwa ni kupoteza muda kusikokuwa na sababu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni 36 ambao ni raia wa mataifa ya China, Ufilipino, Vietnam na Kenya, ambako kwa pamoja watu hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuvua samaki katika ukanda wa kiuchumi wa Tanzania bila ya kibali cha kuwaruhusu kufanya hivyo. Pia wanakabiliwa na shtaka la kuchafua mazingira ya bahari katika eneo hilo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Jumanne ya Mei 17 mwaka 2011, ambapo shahidi namba 9 atawakilisha ushahidi wake mahakamani hapo. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.
Madereva wa daladala mkoani Morogoro wametishia kufanya mgomo baada ya kutopatikana kwa mwafaka wa kikao cha pamoja kati ya madereva na serikali, wakipinga mzigo mkubwa wa ushuru unaotozwa na halmashauri. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Wilaya katika kikao cha pamoja kilichokutanisha madereva wa daladala, baadhi ya viongozi wa SUMATRA na mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Morogoro wamesema serikali inasitisha ushuru wa shilingi 500 kwa siku na kurejesha ushuru wa shilingi 300 kwa kila gari inapoingia stendi ili halmashauri ifikie malengo yake iliyojiwekea kukusanya kodi kwa mwaka huu.
11, kwa maana kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana hadi mwezi wa 7 mwaka huu. Sasa katika ile bajeti ni pamoja na matarajio ya kupata hiyo pesa hapo stendi. Sasa ukiondoka ghafla, ina maana mambo mengine yatakwama. Sio kama mnaelewa? Ukiondoka ghafla mambo mengine yatakwama. Yale malengo hayatatimia.
Omba ameitisha vikao vya ndani na vya nje. Tunaomba tuvumilie ndani ya siku 30 mpaka 45. Unaona? Wakati tukitekeleza mambo yote ambayo itakuwa ni pamoja na mikataba, pamoja na unafahamu, si kwamba hakuna mtu asiyejua mambo gani yanafanyika pale stendi. Kila mmoja anajua. Unaona bana? Sasa tunasema kwamba tunaomba mtuvumilie.
Kwa upande wao madereva hao wa daladala wamepinga, hawakubaliani na kiwango hicho, huku wakitishia kufanya mgomo, wakipinga kiasi kikubwa cha ushuru kinachotozwa ikilinganishwa na ugumu wa biashara hiyo, huku wengine wakilalamikia wanajikuta kufanya kazi ya kulipa halmashauri pamoja na wamiliki wa magari hayo, huku wakishindwa kutumia kazi hiyo kujikwamua kimaisha.
Ombeni hili swala, nyinyi kama nyinyi mna uchungu na watoto au mnapenda vijana waendelee. Tumeshindwa kufanya maendeleo yetu sisi kwa ajili ya makero hizi ndogo ndogo. Kazi ya daladala imekuwa sasa hivi ni hela ya kula, matatizo tupu. Kama mnatuonea huruma kweli, nyinyi wenyewe mnaweza mkao mpande wetu.
Wanatuambia tulipe michango, hatuoni stendi inakuwa kubwa au inakuwa nzuri, mashimo tupu, hakuna kitu chochote ambacho kinachukua kinasaidia. Ushuru unakuwa mkubwa, hakuna chochote, hakuna mkoa ambao unalipwa shilingi 3,000. Mikoa mingine yote wanalipa shilingi 500 500. Sisi Morogoro tuko nchi gani sasa?
Kama kugoma inayopelekea sisi tushindwe kufanya kazi, tusimame kufanya kazi. Moja ni ushuru wa getini ambao kwa kawaida makato yale yanatakiwa yaingie kwenye upande wa tajiri. Tunanyonywa sisi, tunalazimishwa sisi tulipe getini malipo ambayo ni makubwa.
Kutoka Morogoro, Devota Minja,